Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me has billion, has billion. Je, wazifahamu aina zote za ndege mpya ya Air Tanzania? ALIKIBA leo kupitia ndani ya HBTV amefunguka wazi na kuweka orodha zote kubwa zaidi za ndege, yani aina ya ndege ambazo Tanzania imefanikiwa kuzinunua, na hajaeleza kitoto aise, amefunguka kwa undani zaidi mpaka mimi HB has billion nimebaki tu nashangaa kwa sababu sikuwahi hata kufahamu, lakini ALIKIBA leo ameamua kuniweka wazi na kwa support yake kubwa zaidi ya mtandao mkubwa zaidi ambao umekuwa ukifuatiliwa na watu zaidi juu ya ALIKIBA, ameweka mambo aisee fresh zaidi, na there was nobody who knew this, yani wachache sana ambao waliwahi kufahamu hii, na huenda hata wewe mwana HBTV hukuwahi kufahamu hata kidogo. Lakini by the way, kwa sababu nimeipata kwa undani zaidi, naomba nikakuinform juu ya hiki kitu na wewe ukaweze ukifahamu zaidi. Sema kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HBTV, mimi naitwaga HB has billion. Cha kufanya bonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, kibonyeze mara moja tu, then HB has billion, I'm coming to you for this information.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kwa kuanza tu mimi naomba nisikucheleweshe kivile, naomba nikuinform ya kuwa kwa mjibu wa takwimu ambazo ALIKIBA ametuonesha siku ya leo, kuna aina kubwa tatu zaidi za ndege ambazo ni ndege ambazo ziko chini ya Air Tanzania ambazo kwa sasa hivi zinaweza kumilikiwa ama zinamilikiwa zaidi na Air Tanzania nchini Tanzania, zikiwa kama aina kubwa zaidi tatu, lakini ALIKIBA ameonyesha hizi ndege zikiwa jumla sita na zikiwa kwenye level tofauti ambazo hazilingani, lakini kila moja ikiwa ina viwango vyake na ina level zake zaidi kwa lugha nyingine, na kila moja inafanya safari kwa namna moja ama nyingine. But ameweza pia kudokezea hapa kwa kusema kuwa this is amazing Air Tanzania.itcl kama sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo yeye pia ameweza kupendezwa na kile ambacho kimeweza kuwekwa kwenye takwimu zaidi na moja kati ya watu ambao wameshirikiana na yeye kuweza kuiandaa. Kwa kwanza kabisa naomba ni kuinform ya kuwa Tanzania, kulingana na kile ambacho ALIKIBA amekiwakilisha, ina ndege aina ya Bombardier ambazo ziko tatu tofauti tofauti. Ya kwanza kabisa kuna Bombardier Dash 804000667 km per hour. Yani naomba ni kuinform labda kwa namna hii hapa. Tuna Bombardier aina ya Dash 8 Q 4000 ambayo huwa ina uwezo kukimbia zaidi ya kilomita 667 kwa saa moja, na pia kwa urefu wake hii ndege ina uwezo wa kutembea urefu wa futi 27,000 ambazo ni sawa na mita 8.230. Yani ni urefu nadhani wa ndege, kwa sababu hajaweza kuweka pia aina ya kitu ambacho alikuwa anakimaanisha. Hapa amewakilisha tu kama urefu ya kwamba hii ndege inasemekana kuwa ina urefu wa futi 27,000 ambazo ni sawa na mita 8.230 za urefu wa hiyo ndege pia. Lakini ni ndege ambayo ina uwezo mkubwa zaidi wa kubeba abiria wapatao 78, na ni ndege ambayo pia ina uwezo wa kutembea umbali zaidi kutoka chini sawa na kilomita 2.04 za urefu. Lakini pia Ni ndege ambayo ina gharimu zaidi ya Tanzania shillings, yani pesa taslimu ya Kitanzania ambayo ni sawa na bilioni 74 kwa mjibu wa kile ambacho amekiandika, na mimi nakusogezea kama kilivyo kupitia hapa ndani ya HBTV.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Hiyo ikiwa ni Bombardier ya kwanza ambayo ALIKIBA ameiposti, lakini pia kuna Bombardier ya pili ambayo inaenda kwa jina la 5H TCD ambayo ni 22, yani 2nd September 2016, kipindi ambacho nadhani ilinunuliwa tarehe 22 ya mwezi Septemba 2016, kama sio tarehe ambayo ilitengenezewa, sababu hamna clear information zaidi.
Ni mwaka wangu. With me has billion.
Lakini ni ndege ambayo ina character zile zile ambazo zimewakilishwa na ALIKIBA pale juu ya kuwa imesajiliwa ama inatumia jina la Dash 8 Q4000, lakini pia ina uwezo wa kukimbia spidi ya kilomita 667 kwa saa na ina urefu wa futi 27,000 ambazo ni sawa na mita 8.230.
Has billion. Ni mwaka wangu.
Lakini pia ALIKIBA amesema kwamba kuna Bombardier nyingine ambayo ni 5H TCE ambayo ilinunuliwa tarehe 2 mwezi Aprili 2018, yani mnamo mwaka huu, no, mwaka jana ambao umeisha, kwa sababu sasa hivi tumeshapinduka na kuingia kwenye mwaka mwingine, na ina sifa zile zile za ndege mbili ambazo nimezitaja hapo juu za Bombardier, ambayo na yenyewe pia ni Dash 8 Q400 ambayo ina uwezo wa kukimbia kilomita 667 kwa saa, lakini ina urefu wa futi 27,000 ambazo ni sawa na kilomita 8, I mean mita 8.230 kwa kawaida zaidi.
With me has billion. Has billion. Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Hiyo ni Bombardier ya Air Tanzania ambazo ni ndege tatu kubwa zaidi zinazomilikiwa na Tanzania ambazo mpaka sasa hivi Watanzania tunajivunia kuziona, japo wengine tunazisikia kwa bomba kama mimi HB has billion da. Ni vile tunasikia na naziona zikiwa zinapaa hewani. Sijui kwa upande wako wewe kama ulishawahi kuzitumia, unaweza kuniambia pia kwa njia ya comment hapo.
Ni mwaka wangu.
Je, Bombardier ishawahi kusaidia kwenye maisha yako?
With me has billion.
Like that way.
Has billion.
Ndege za aina nyingine ni mpya kabisa, tofauti na zile ambazo tunazifahamu. Ya ndege ya kwanza inajulikana kwa jina la Airbus A 220 300 ambayo hii imeingia siku ya juzi.
Ni mwaka wangu.
Ya hii ni ndege mpya kabisa ambayo imenunuliwa na shirika la ndege Tanzania ambayo imetangazwa, yani imeingia juzi.
With me has billion. Has billion.
Ninapomaanisha juzi ni hii ndege ambayo imepita kama siku mbili ambazo zimepita, ambayo ilikuwa inavuma zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Airbus A220 300 ina uwezo zaidi wa kukimbia spidi zipatazo 870 km per hour na ina urefu wa mita 12.497, yani ni ndefu kinoma noma.
Ni mwaka wangu.
Na hii ndege ni yenye uwezo wa kubeba abiria wapatao 141.
With me has billion.
Unaweza ukapata mziki wake kwamba ni ndege ya aina gani, na ina uwezo pia kukimbia kilomita ya kupaa angani zaidi mpaka kilomita 5.920 au 20.
Has billion.
Ina uwezo wa kukimbia kwa huo umbali zaidi. Lakini pia ni ndege ambayo inagharimu pesa nyingi sana za Kitanzania, kwa sababu ALIKIBA alivyonionyesha hapa ama alivyoonyesha, inaonyesha kwamba inagharimu zaidi ya bilioni 200 za Kitanzania.
Ni mwaka wangu.
Yani pesa fulani hivi ambayo piga uwe ukoo mzima mkikusanya za kwenu kama sisi HB hazifikagi yani, na hazijawahi kufika hata robo yake, yani hata 0.1% hiyo pesa.
With me has billion. Has billion.
Hiyo ni aina ya Airbus ambayo imenunuliwa na Tanzania hivi juzi, na namba zake za usajili zaidi imeandikwa kama 5HTCC, ambayo ni ndege fulani hivi ambayo imenunuliwa mnamo Disemba, yani ilinunuliwa tarehe 21 mwezi wa 12 2018 na ikawa imefika juzi tu kama ambavyo nafahamu.
Ni mwaka wangu. With me has billion.
Lakini ni ndege ambayo fulani itakuwa inafanya kazi ya Ngorongoro ama imepewa jina la Ngorongoro Airbus.
Has billion.
Lakini nyingine zaidi ni hii ambayo sasa imeshuka jana, I mean juzi pia na yenyewe. Hii ni aina ya ndege fulani ambayo inaenda kwa jina la 5HTCI ambayo imeandikwa pale ubavuni kama Dodoma, na ni ndege ambayo ina urefu ule ule ambao unapata mita 12.497 za urefu, na ina uwezo wa kutembea hewani mpaka kufikia umbali wa kilomita 5.920 ambazo haina tofauti na kilomita 6.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Eti Wana mahesabu eh? Yeah, hapo nadhani mnaweza kama mnafahamu zaidi. Hiyo ni aina ya ndege ambayo Tanzania inajivunia kuwa nayo na ni aina ya ndege pia ambayo haina mchezo, yani sio masiara, ni bonge la ndege ambayo tumefanikiwa kuwa nayo nchini Tanzania.
Ni mwaka wangu.
Kwa kumalizia, ALIKIBA aliweza pia kuposti picha ya mwisho ambayo ni ndege kubwa kuliko maelezo, yani hii haiongeleki tena.
With me has billion.
Ni Boeing, ndege fulani yenye uwezo wa kubeba abiria mpaka 223. Hawa si kijiji jamani, na hawa abiria wana uwezo kuwa na umbali zaidi na dunia mpaka kilomita 14.2 za hewani, yani height kutoka usawa wa dunia hapa ambapo mimi nipo na wewe hapo ulipo kwenda kule angani zaidi.
Ni mwaka wangu. With me has billion.
Ina uwezo wa kwenda mpaka kilomita 14. Unaweza ukapata ni urefu gani hii ndege inao, na ni ndege yenye uwezo wa kutembea spidi kubwa zaidi, kwa sababu ina uwezo wa kutembea mpaka spidi ya kilomita 954 kwa saa, na imenunuliwa kwa pesa mingi zaidi ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 394 kwa mjibu wa kile ambacho ALIKIBA amekidokeza kupitia hapa kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram.
Ni mwaka wangu.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kwa sasa hivi hii Boeing inajulikana kwa jina moja tu kama Kilimanjaro.
With me has billion.
Ya, na ilinunuliwa mnamo tarehe 8 mwezi Julai, yani mwezi wa 7 2018, kabla ya kuingia mwaka mpya huu wa 2019. Hivyo ndivyo ambavyo tunajivunia kuwa na usafiri mnene zaidi ambao hatujawahi kupanda wengine, na hivyo ndivyo ambavyo ALIKIBA RK anajivunia zaidi kuwa na usafiri mkubwa ambao ameweka mpaka kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram kama sehemu ya vitu ambavyo anajivunia kuwa navyo nchini Tanzania.
Ni mwaka wangu. With me has billion.
E bwana, mimi naitwa Garbir Hasbillion, yani HB Hasbillion kwa kutumia jina moja tu hilo la HASBILLION Hasbillion. Na kama ndo kwanza kabisa umenitembelea ndani ya HBTV, hujachelewa, ndo kwanza kumekucha, mwaka mwingine zaidi ya 2019, ikiwa ni wiki ya pili na tunasogeza zaidi sabu kama ambavyo naona. Wewe cha kufanya tu hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengele, kibonyeze once, just once, na hapo HBS Billion I will be here for you kwa kila habari punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 siku zote 7 za wiki.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu.
I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.